Boss, mambo.
Safi kabisa, karibu.
Kwa bwana, nileta gari yangu kama siku 7 nyuma, kama wiki iliyopita hivi. Iko wapi?
Ndiyo, fundi yuko anaendelea nao hapo nyuma.
Ah, iko nyuma. Ah, hamna shida.
Yeah, karibu.
Wa fundi. Fundi. Wa fundi. Fundi. Vipi, mbona jamaa atoke hapa? Poa. Vipi fundi? Ndio kutengeneza gari yangu siku zote hizo, kumbe nakula chakula rafiki yangu muda huu. Gari nasikia sana rafiki yangu.
Kwani
Hapo si Muislamu rafiki yangu, umevaa mpaka kanzu ndugu yangu na angalia mwezi.
kaka unakuja kuulizia gari, unakuja kuanza kujua mambo ya dini hapa.
Bwana wewe si Muislamu rafiki yangu, hapo ni vipi?
Wewe umekuja kuulizia gari, unakuja kunia nini? Wewe hapo kwa Usalule unakuja kufanyaje hapa?
Gari yangu ngoja kutengeneza gari. Si gari yangu ni.
Sasa mimi nakutengenezea gari ila hapa.
Sasa hapo unatengeneza gari unakula.
Je, kama kuna kitu nilikuwa naangalia center bolt imenaniwa.
Sasa unakula sema chakula rafiki yangu, juisi kabisa na keki kabisa rafiki yangu. Na mwezi mtukufu kabisa huu.
Wewe ngoja nikurekebishie bwana gari.
Eh bwana, vipi rafiki yangu? Vipi huyu jamaa? Huyu fundi vipi rafiki yangu?
Hebu muitie Usalule. Huyu bwana anashinda kujua kama mimi ni mdogo wake Usalule hapa.
Eh?
Huyu kidogo ni geni kwa ajili yangu.
Sasa rafiki yangu tunakula labda kutengeneza gari anakula.
Ngoja tumuite fundi wetu mkuu.
Shida si gari itengenezwe, kwani kuna shida gani bwana?
Sasa hapo vile vile ni mwezi mtukufu.
Ah. Mimi nijue namna gani na kunani bwana. Gari iko sawa, kuna kitu nilikuwa naangalia mnyororo wa tairi basi.
Sasa gari yangu iko tayari wewe.
Mtu yaani ushaniharibia hadi mudi.